Kutoka nchi na mashirika 180 wamekuwa wakikongamana mjini Geneva, Uswisi kwa wiki moja sasa kusaka mkataba wa kimataifa utakaozuia uchafuzi wa plastiki ulimwenguni. Mazungumzo hayo yanayokamilika leo yamedumu kwa muda wa wiki moja sasa, lakini bado hakuna dalili ya kufikia makubaliano. Hata hivyo, washiriki hawakufutilia mbali uwezekano wa kurefusha mazungumzo hadi Ijumaa asubuhi. Katika juhudi za kujaribu kutafuta muafaka, mwenyekiti wa mazungumzo hayo Luis Vayas Valdivieso aliwasilisha rasimu iliyojikita kwenye maeneo machache ya makubaliano, lakini rasimu hiyo ilitupiliwa mbali mara moja baada ya kuzusha ghadhabu miongoni mwa wajumbe wa pande zote. Huyu ni mwakilishi wa Panama.
The text presented here makes that wound fatal and we will not accept it.
Rasimu iliyowasilishwa hapa inawezesha kidonda kuua na hatukubali.
This is simply repulsive.
Hii inachukiza tu, ni kujisalimisha na hatutauza vizazi vyetu vijavyo kwa rasimu dhaifu kama hii.
It is not ambition, it is surrender, and we will not sell out our future generations for a text as weak as this.
Kwa wanaoshinikiza mageuzi makubwa, rasimu hiyo ilikosa kuzingatia hatua madhubuti zinazohitajika kama kudhibiti uzalishaji plastiki na kupiga marufuku viungo vyenye sumu kwenye uzalishaji. Badala yake, rasimu ikawa inazingatia jinsi ya kushughulikia taka za plastiki tu. Kwa upande wa nchi zenye mtizamo tofauti zinazoongozwa hasa na mataifa ya Ghuba, rasimu hiyo ilivuka mistari yao mingi nyekundu na haikutilia maanani matakwa yao. Makubaliano hayo yanayosakwa na Umoja Mataifa yanalenga kudhibiti uzalishaji, usanifu na usimamizi wa utupaji taka za plastiki. Nchi zinazozalisha mafuta zinataka mazungumzo zilenge kuondoa taka za plastiki, lakini si kupunguza uzalishaji wa plastiki. Hii ni kwa sababu kwa kiasi kikubwa bidhaa za mafuta ndizo hutumika kutengeneza plastiki. Msimamo huo unakinzana na nchi nyingi hasa za Ulaya zinazosema kupunguza kwa taratibu uzalishaji wa plastiki ni moja ya masuala muhimu ya makubaliano. Plastiki huchafua mazingira, huua samaki na viumbe wengine. Aidha, huhatarisha maisha ya binadamu. Chembechembe za plastiki zinazidi kugunduliwa katika viungo vya binadamu ukiwemo ubongo. Kulingana na tafiti, chembechembe hizo ndogo ndogo za plastiki huharibu mifumo ya kinga mwilini na huchochea maumivu.
Ni taarifa yake John Juma. Imetimia miaka 21 tangu mauaji yaliyofanyika katika kambi ya Gatumba nchini Burundi mnamo mwezi Agosti mwaka 2004. Jamii ya kabila la Watutsi Wakongomani bado wanadai kuishi katika hali ya wasiwasi kutokana na mashambulizi dhidi yao kutoka kwa makundi ya wenyeji katika mikoa ya Kivu ya Kaskazini na Kusini. Watu katika jamii hiyo wa Wanyamulenge wanataka haki itendeke. Benjamin Kasembe na mengi zaidi akiwa Goma.
Pamoja na kumbukumbu mbaya ya mauaji hayo yaliyofanywa dhidi ya watu wa jamii ya Banyamulenge ndani ya kambi ya Gatumba nchini Burundi, Ezra Mugabo, Mkongomani kutoka kabila hiyo ya Watutsi, bado wanaishi katika hali ya wasiwasi.
Wanyamulenge na Watutsi en general, hali ni mbaya, usalama hakuna, na tunabaguliwa, tunauliwa, ya ng'ombe zetu kunyang'anywa na nyumba kuunguzwa moto.
Mikoa ya Kivu Kaskazini na Kusini ambayo inakabiliwa na changamoto nyingi za kiusalama na kisiasa, kwa muda mrefu imekuwa kitovu cha matukio haya ambayo yamesababisha mpasuko mkubwa kati ya makabila kwenye eneo hili. Ivone Nirere, mmoja wa manusura wa mauaji ya Gatumba ya mwezi Agosti mwaka 2004, amesema ingawa kuna ripoti kwamba kuna usalama kwa wale wanaoishi mjini, lakini hali ni tofauti kwa wengine, na ombi lake ni upatikanaji wa amani.
Tulikuwa na shida za mingi, lakini Mungu iko naenda na tatua polepole, lakini wenyewe viko mbali, viko wanateseka.
Hata hivyo, maadhimisho yaliyofanyika hapo jana mjini Goma, miaka 21 baada ya tukio hilo baya, familia za wahanga wa Gatumba bado zinadai haki, amesema Venaga Temberezi pamoja na mamia wa raia wengine kutoka jamii ya Banyamulenge walioshiriki hafla hiyo ya ukumbusho katikati mwa mji wa Goma.
Tunalomba mbele justice na tunaomba égalité ya mkongomani yeyote. Sura hii sura hatutaitosha.
Chenye tunakumbuka haiko kusema ni wenye walikufa tu, na mpaka leo watu wanaonewa tu, wanauawa kila wakati.
Kwa sababu ya gisi Mungu aliwaumba, hakuna mwenye ananegosiaka kwenye azaliwe au sura azaliwe au tumbo azaliwe ndani.
Zaidi ya raia 150 waliuawa wakati huo na kundi la waasi wa FNL kwa kuwafyatulia risasi na wengine 106 walijeruhiwa, wote wakiwa ni wakimbizi kutoka mikoa ya Kivu Kusini na Kaskazini, eneo la mashariki mwa Kongo. Ni mara ya kwanza kwa sherehe hizi kufanyika katika mji wa Goma tangu mji huo ulipodhibitiwa na kundi la wapiganaji wa AFC M23 miezi 7 iliyopita. Sherehe hizo zilihudhuriwa pia na maafisa wa ngazi za juu wa kundi hilo. Hadi sasa hakuna tamko lolote kutoka kwa serikali kuu ya Kinshasa kuhusiana na maadhimisho hayo ya mauaji ya Gatumba yaliyowalenga watu wa jamii hiyo ya Banyamulenge. Benjamin Kasembe, DW, Goma.
Msikilizaji, tunaomba radhi kwa kutoonekana katika kurasa zetu zile za Facebook pamoja na chaneli yetu ya YouTube kutokana na hitilafu, lakini hujachelewa. Kuna mambo mazuri kadha wa kadha hapa DW kuanzia sasa, ukiwemo mjadala ule wa hali ya kuhamahama kwa wanasiasa wa upinzani nchini Tanzania kwenda upande mwingine na kupata nafasi kubwa nchini Sudani. Wakati kundi juhudi za kusaka amani ya kudumu katika taifa hilo lililotumbukia katika mapigano ya wenyewe kwa wenyewe yaliyosababisha madhara mengi ikiwemo vifo na maelfu ya watu kukimbia nje ya taifa hilo kusaka amani. Leo hii kumeripotiwa kuwa takriban watu 40 wamefariki dunia katika jimbo la Darfur nchini humo katika mlipuko mbaya zaidi wa kipindupindu kuwahi kutokea nchini humo kwa miaka mingi, hali ambayo inazidisha wasiwasi juu ya usalama wa raia hususan katika jimbo la Darfur ambalo ni miongoni mwa maeneo yaliyoathirika na hali ya usalama na uhasama nchini humo. Lilian Mtono na taarifa zaidi.
Taarifa ya shirika la madaktari wasio na mipaka MSF imesema eneo kubwa la magharibi linalokabiliwa na mapigano kwa zaidi ya miaka miwili kati ya jeshi la serikali na vikosi vya RSF ndilo limeathiriwa zaidi. MSF imesema vita hivyo na ukosefu wa maji safi ndio sababu ya raia wengi kuhama. Wiki iliyopita madaktari hao wasio na mipaka waliarifu kuwatibu wagonjwa wa kipindupindu zaidi ya 2,300 huku wakisema zaidi ya wagonjwa 40 wamepoteza maisha. Shirika hilo la madaktari limeongeza kuwa kati ya mwaka 2024 hadi Agosti 11 mwaka huu, vifo takriban 2470 vinavyohusiana na kipindupindu vimeorodheshwa miongoni mwa wagonjwa 99,700 wanaohusishwa na kipindupindu nchini Sudan. Katika kukabiliana na hatari ya kusambaa na ugonjwa huo, maafisa wa afya nchini Sudan wamezindua kampeni ya siku 10 ya chanjo ya kipindupindu katika mji mkuu Khartoum ili kuzuia mlipuko zaidi wa ugonjwa huo. Katika hatua nyingine, shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP limesema maeneo 17 nchini Sudan yakiwemo ya Darfur, milima ya Nuba, Khartoum na Kazira nchini Sudan yamo hatarini kukumbwa na baa la njaa na kutoa wito wa hatua za haraka za misaada ya kibinadamu ili kuyanusuru maeneo hayo na madhila ya njaa. Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, Stéphane Dujarric, amesema tayari shirika hilo limetoa wito wa misaada zaidi ya kibinadamu hasa katika jimbo la El Fasher linalokabiliwa na njaa kubwa.
Our friends at the World Food Program today called for humanitarian access to El Fasher that is facing starvation and remains cut off from humanitarian assistance.
Washirika wetu wa WFP wametoa wito wa upatikanaji wa misaada katika jimbo la El Fasher linalokabiliwa na njaa kubwa na ambalo sio rahisi kufikiwa misaada.
World Food Program says that as a coping mechanism, some residents of the area are reportedly surviving on animal fodder and food waste.
WFP imesema baadhi ya wakazi katika jimbo hilo wanaishi kwa kula majani yanayoliwa na wanyama na mabaki ya vyakula.
Shirika hilo la mpango wa chakula duniani linaendelea kuwafadhili kifedha takriban robo milioni ya watu ili kuwawezesha kununua vyakula ambavyo pia vinaendelea kupungua kwenye masoko.
Unayetusikiliza na yule ambaye amebahatika kututazama hivi sasa, ni wakati wa kuyapata yale ambayo yanazungumzwa sana katika mitandao ya kijamii. Sasa leo naye Najat Omar. Salamu alaikum.
Waalaikum salam Sudi, hali yako?
Njema. Ehe.
Shukrani sana, nashukuru kwa nafasi hii. Mitandaoni yako mambo mengi leo Sudi, lakini naomba tu nikuambie yaliyotokea huko nchini Kenya. Na nikianzia huko nchini Kenya, waziri wa mambo ya ndani nchini Kenya Kipchumba Murkomen ameishutumu makala iliyopeperushwa na shirika la BBC Africa Eye kwa jina la Madam kufichua biashara ya ngono ya watoto nchini Kenya, akidai kuwa ilitaka kudhoofisha taswira ya nchi hiyo.
Makala hiyo ilipeperushwa Agosti 4 mwaka 2025 ikionyesha ongezeko la kutisha la biashara ya ngono miongoni mwa wasichana wenye umri mdogo hasa katika mji wa Maihum. Akizungumza na waandishi wa habari, Morcone ameeleza kuwa makala hiyo ilishindwa kufikia lengo lililokusudiwa kwa kuwa baadhi ya wasichana waliohojiwa katika makala hiyo inasemekana walidanganya umri wao na kuna tetesi kwamba wanaweza kupata ufadhili wa BBC. Anasema mpaka sasa hakuna aliyekamatwa, lakini uchunguzi unaendelea. Kuna maelekezo kuwa waandishi wa habari waliotengeneza makala hiyo wakachukuliwa hatua kali na polisi.
Hili limezusha mjadala Kenya
mkubwa sana, sio Kenya tu, katika mitandao ya kijamii hata nchini Tanzania.
Wanasemaje?
Maoni ni mengi, lakini nikianza na Deo Jalabi anasema watoto wanahujumiwa na hivi ndivyo wanachagua kujibu, badala ya kuwasaka wahusika wanataka kuwaandama waandishi. Ni hame hii nchi sasa, nadhani anamaanisha hame nchini Kenya. Emma Stalon, lakini hawa watu wako sawa kweli? Anauliza hawa ambao wanawatetea wale ambao wanawahujumu watoto. Kufikia hapa ninatilia mashaka uwezo wa kiakili na fikra, kwa sababu hayo si ya kawaida. Serikali inatatiza kabisa kwenye swala hili. Lakini Oslo anasema kila mahala watawala wanalaumu ujumbe. Ni hakika ujumbe ukilaumiwa, basi ujumbe huo unakuwa ni wa kweli.